Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Gigy Money amejitokeza na kuweza kumpa ushauri Diamond Platnumz katika kusaidia baadhi ya watu ambao amekuwa akijitoa na kuweza kuwasaidia katika maisha yake. Na Gigy amemwambia kwamba si kila binadamu ambaye anakutana naye basi anapaswa kusaidiwa, kwa sababu kuna wengine wanasaidiwa na mwisho wa siku sasa hivi wanapambana ili kuweza kumkalisha, kumzidi pale ambapo yupo. Na anasema kuna watu wengine yani ni bora tu ungeacha kuwasaidia kwa sababu hawana shukurani. Sasa hivi wako wanapambana ili wewe uonekane sio kitu na wao waonekane kitu, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Watu wakanajiuliza kwamba Gigy ana tofauti na Harmonize, labda ndio maana ameamua kuandika hichi alichokiandika, au kuna kitu gani ambacho Gigy kimempata ameamua kuja kumpa ushauri Diamond Platnumz. Lakini ni ushauri ambao kwa Harmonize ni kama vile anaweza asijisikie vizuri, kwa sababu tunaonaga Harmonize anamposti Gigy. Hata juzi kati alicheza wimbo wa Ibra na yule MC Kinata, Harmonize alireposti, na ni kama vile watu ambao hawana tofauti. Vipi tena Gigy anakuja kuandika hichi alichokiandika? Lakini Gigy hajaishia kwa Harmonize na Diamond Platnumz. Kuna kitu fulani pia amekizungumza kwenda kwa Paula pamoja na Rayvanny. Yaani Gigy sasa hivi ni mtu wa madongo madongo tu. Nataka nikusomee kile alichokiandika kwenda kwa Simba, alafu tutaendelea kwa kile alichokiandika kwenda kwa Rayvanny. Kupitia Snapchat yake Gigy aliandika hivi: hivi mnajua kwamba unayemfundisha ngumi ipo siku atahitaji kuingia na wewe ulingoni. Kuweni makini sana na mnawasaidia kufika juu, wanataka kuwa juu zaidi yako. Pia unajua hilo, so soma alama za nyakati, sio kila mtu wa kumsaidia, wengine kujitia dhambi. Akaweka zile emoji kama za kushika kichwa, za kushangaa hivi. Ambacho Gigy amekiandika anasema hivi, unajua kwamba unayemfundisha ngumi ipo siku atahitaji kuingia na wewe ulingoni. Yaani anamaanisha kwa mfano kama wale watu wa ngumi, una kila siku mwanafunzi wako unamfundisha namna ya kupigana, kuna siku atahitaji kujipima na wewe ili aone sasa, je, kile ulichomfundisha kimemuingia vizuri kichwani. Na mwingine anaweza asione kwamba kimemuingia vizuri kichwani, ila ni fitna zake tu, ameshakuona wewe ni mtu wa kawaida sana, ndio maana anataka kuingia na wewe ulingoni. Ndicho kitu ambacho Gigy amekiandika. Lakini akasema kwamba tunapaswa sana kusoma alama za nyakati, kwa sababu si kila mtu ambaye unakuwa naye karibu ni wa kumsaidia, wengine kujitia dhambi tu. Moja kwa moja imetafsiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa Harmonize na akimkumbusha Simba katika kile alichokifanya. Kwa nini watu wamelitafsiri hivi? Siku chache zilizopita Diamond Platnumz ametoa ngoma yake ya Kamata, lakini pia Harmonize aliachia ngoma yake ya Sandakalawe. Namna ambavyo walikuwa wakipambana kwenye views ndipo ambapo Gigy anamaanisha. Watu wanasema kwamba namna ambavyo Harmonize amekuwa yani alikuwa chini ya Simba kwenye viewers wake, lakini amepambana mpaka amempita Simba mara mbili yake. Kile kitendo ndicho ambacho Gigy anamaanisha kwamba alitakiwa labda Harmonize asipambane kiasi hicho, kuwa sangia anamrushia madongo Simba. Yani kama uliona kuna siku Diamond Platnumz alisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao ni Watanzania, hawapo kwa ajili ya kusapoti Watanzania wenzao, wapo kwa ajili ya kuwashusha Watanzania wenzao. Yaani ni watu fulani ambao hawasapoti bali wanadidimiza, wanakandamiza wenzao. Harmonize alikuja kupitia Instagram page yake akaandika kwamba wale ambao wanaonewa, wakandamizwaji, wakutane YouTube waweze kwenda kuangalia video yake. Likawa kama ni jibu katika kile ambacho amekiandika nani? Amekiandika Diamond Platnumz. Ndicho Gigy anachomaanisha. Yaani Simba akifanya hichi, Harmonize anahitaji kumpita. Harmonize anataka kupambana naye, Harmonize anahitaji kumkalisha. Ndicho ambacho watu wakasema kwamba Gigy, kwani Hamo amekukosea nini? Labda Hamo ule ni ushindani tu ambao ameuamua, lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, aliyemfundisha ule ushindani ni nani? Kaka yake Simba. Simba alikuwa akipambana na Alikiba, wanapambana, wanashindana. Harmonize alikuwa Wasafi, alikuwa akiona kila kinachotokea. Kwa hiyo yale ambayo Harmonize alikuwa akijifunza ndio haya ambayo tunayaona leo anayafanya.
Ndicho ambacho Gigy alikuwa anamaanisha. Lakini akaendelea kusema kwamba watu wengine si wa kuwasaidia, ni kujitia dhambi. Hapa ndipo ambapo watu wakasema Gigy utakuwa kama vile tena unakosea, au labda kwa sababu tunajua mawazo ya mtu yaheshimiwe, huyu mtu ambaye unamshauri watu wengine asiwasaidie ni kujitia dhambi. Yeye atagunduaje huyu hapaswi kusaidiwa? Hilo ni gumu sana, si kwa Diamond tu, hata kwa wewe ambaye unamsaidia mtu yoyote yule, kwa sababu tunasaidiana katika maisha. Ni ngumu sana kujua kwamba fulani nikimsaidia hatoweza kunilipa ile heri ambayo mimi nimemsaidia. Na siku zote wanakuambia tenda wema nenda zako. Simba alitenda wema kwa Harmonize, ameenda zake. Kuanza kuhoji kwamba ni kujitia dhambi kumsaidia ni kama kujutia kile ulichokifanya, kwa sababu malipo yake unalipwa na Mungu. Ingawa ndo vile vitimbwi vya Harmonize navyo ni vizito. We mtu amekuja kusema kwamba kuna baadhi ya watu hawasapoti wasanii, bali wako wanawadidimiza, wanakaa kila siku wanawagombanisha, wanawakandamiza. Harmonize anakuja kujibu wagombanishwaji, twende kule YouTube tukatazame video. Ile ilikuwa ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Diamond alikuwa akimlenga Mange. Mange ile kumshindanisha Alikiba na Diamond, kusema kwa nini Diamond hajamwachia Ali atoe ngoma, ilionekana kama vile hataki kusupport muziki, bali anawagombanisha. Sasa Diamond aliandika tu kama kitu cha kawaida, lakini Harmonize akatoka huko atoka kwa akaja kumjibu. Mbali na hilo, kwenye upande wa kushindana sasa, namba 1 on trending views, milioni 1 viewers milioni 1, imekuwa pia ni kitu ambacho wanapambana sana kushindana. Na Harmonize ameonekana ni mtu ambaye anaweka nguvu yake pamoja na mashabiki zake wanamsupport kwa hali ya juu, anafika hapo ambapo anakuwa anamzidi. Ingawa baadhi ya watu wanasema kwamba ananunua viewers, sina uhakika nalo, ila kasi yake inatisha kiukweli, kwa sababu kipindi Alikiba ana milioni 2.2, Diamond Platnumz alikuwa na milioni 1.9, Harmonize alikuwa kwenye 900,000 na, lakini baada kama ya siku moja nikuja kumtazama Harmonize akawa na viewers milioni 4, jambo ambalo lilishangaza watu wengi. Watu wakanasema, ha, umewakalisha wakubwa zako Hamo, Hamo hutaki mchezo. Una kasi ya hatari. Kwa hiyo Gigy nadhani hichi ndicho ambacho alikuwa kikimaanisha. Tuambie kwa upande wako, mtazamo wako katika hili ambalo Gigy Money amelizungumza na ikaonekana kwamba ni dongo kwenda kwa Harmonize, lakini pia akimpa ushauri Diamond Platnumz katika haya ambayo amekuwa akiyafanya, kusaidia watu, kusapoti watu, alafu mwisho wa siku wao hawatoi support kama ambayo yeye amekuwa akiitoa. Lakini mbali na hilo, Gigy bwana ni kama kuna dongo fulani hivi amelitupa kwenda kwa Paula pamoja na Rayvanny, moja kati ya kitu ambacho pia kimezua gumzo katika mitandao mpaka watu wakanajiuliza Gigy amepatwa na nini? Mbona amekuwa mama ushauri sana kwa sasa hivi? Kupitia Snapchat yake pia Gigy aliandika kwamba wewe unayeacha shule kwa ajili ya bwana wako, je, na yeye ataacha kazi kwa ajili yako? Je, ushajiuliza kwa nini hawezi? Alafu akaka vile vi-emoji kama vya kusikitika hivi kwamba wewe unayeacha shule kwa ajili ya bwana wako, je, yeye ataacha shule kwa ajili yako? Umeshajiuliza kwa nini hawezi? Ni swali ambalo alikuwa akihoji, lakini wajuzi wa mambo wakaunganisha wakasema ni nani ambaye ameacha shule kwa ajili ya bwana, na huyu bwana ambaye hawezi kuacha kazi kwa ajili ya mwanamke ni nani? Watu moja kwa moja wakajumlisha wakapata ni nani? Ni Rayvanny pamoja na Paula, kwamba Paula ameacha shule kwa ajili ya Rayvanny. Baada ya zile video za Paula na Rayvanny kuvuja, Kajala alitufahamisha kwamba binti yake bado ni mwanafunzi na mwezi wa 5 mwaka huu 2021 ataweza kujiunga na kidato cha 5. Kama unakumbuka kipindi zile video zinavuja ilikuwa ni mwezi wa pili. Sasa toka pale mpaka huu ni mwezi wa 7, hatujaona yule binti amejiunga na shule yoyote ile ya kuendelea na kidato cha 5. Watu wamekuwa wakihoji, vipi tena mwanafunzi, mbona bado yupo mtaani? Na mbali na kuwepo mtaani, mwanafunzi ana vitu vyake kila siku kumposti bwana Insta story, sijui kwenye Insta kawaida amekuwa akimposti na anamsupport katika kazi zake. Sasa Gigy anahoji kwamba je, Rayvanny anaweza kaacha kazi yake ya muziki kwa ajili ya Paula? Hilo ni swali ambalo alikuwa akihoji. Watu wanasema haya, tumsubiri Paula aje akujibu, kwa sababu ni kama vile Gigy umechachuka hivi. Lakini nilifuatilia interview ya Kajala ambayo alifanya na Millard. Kuna kitu ambacho Kajala alikizungumza. Kajala alisema kwamba binti yake anaenda kusoma nje ya nchi, ataenda chuo, kwa sababu kuna kipindi walitufahamisha kwamba watakuja na reality show yao, na akasema ile reality haitokuwa ndefu sana, itachukua muda mrefu, wataenda kwa muda mfupi. Baada pale Paula ataondoka Tanzania.
Ataenda kusoma nje ya nchi, ataenda chuo. Kwa hiyo labda tusubiri ataendelea na masomo kwa huko baadaye, lakini watu wanatunza, na mbali na watu kutunza, internet pia inatunza vitu. Kwa hiyo tutakuja tu tutaona mwisho wa siku, mitandao inatunza vizuri tu, tutakuja tutaona, je, ni kweli ameenda huko nje ya nchi au hajaenda. Kwa hiyo watu watarejea pale pale katika kile ambacho amekizungumza Gigy. Kwa dongo hili ambalo Gigy amelitupa kwa Paula, ushauri wako ni upi na neno lako la kusema ni lipi? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.